Bana, sehemu ya pili, mwendelezo wa story fulani hivi ambayo mimi nahisi kwamba itakufunza, itakuhamasisha, itakufanya pia ufunguke na uwe na uweze kutanua mawazo kiaina fulani. Ukimsikiliza Sugu Vudu, nadhani naamini kwamba kuna kitu ambacho utajifunza. Mimi hapa naniita Rama K na tayari naamini kwamba umesha subscribe kwenye hii channel ya Rama K Online ambapo huwa nakutanisha na interviews matata kama hizi hapa. Sugu Vudu, sehemu ya kwanza tuliishia sehemu ambayo ulikuwa umezungumzia kuingia kwako jela kwa mara ya kwanza na kilichokupeleka jela. Nataka tu in brief, yani kwa ufupi kabisa tuzungumzie jinsi gani ulivyoingia jela, maisha ya jela yakawaje na ukakaa huko kwa muda gani?
Kwa mara ya kwanza nikiingia jela, nilikaa miezi 3, alafu nikatoka na cash bail. Aya,
Ulifungwa wapi mara ya kwanza?
basically kitu mimi nashukuru Mungu, mi sijaifungua muka kwa custody, nakaanga tu kwa custody alafu naachiliwa. So nashukuru Mungu sana, na sisemi, nasema ni bahati, unaona, kwa sababu si rahisi, unaona, ni favor ya Mungu, kwa sababu I think Mungu kuna kitu ambacho alikuwa anataka mimi niweze kufanya na niweze kujifunza, ama ni maombi ya mama na watoto wangu labda ndio imeni preserve hiyo time yote. Mara yangu ya kwanza kuingia jela nilikaa miezi 3, nilikuwa tu industrial area, jela kubwa. Nikakaa huko miezi 3, nilikuwa nimeshikiwa RV. RV inamaanisha robbery with violence. Hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kushikwa. Mara ya pili nikishikwa, nilishikiwa kwa sababu nilikuwa involved kwa literally, si ati nilikuwa nimecommit the crime itself, but because ya ile CV nilikuwa nayo na nilikuwa nimekuwa involved kwa kuna marafiki zangu walinyang'anya mtu kitu na ikatresiwa mpaka kwangu, kwa sababu at one point nilihusika, niliguza hiyo mali, unaona. So ikakuwa ni hivyo na nikashikwa, nikakaa. Mara ya pili nikashikwa nikakaa, na hii mara ya pili nikishikwa tayari nilikuwa nishatoka kwa crime.
Ulikuwa umereform
Nilikuwa nimereform, lakini nikaenda jela.
lakini ukaenda jela.
Nilikaa 6 months and 3 weeks. Nikatoka.
Lesson gani kubwa ambao ulijifunza wakati uko jela? Kitu gani kubwa labda ulipata muda ukaanza kureflect maisha yako, vitu ambavyo vimepelekea mpaka ukajikuta uko jela? Ni kitu gani kikubwa ambacho unaweza sema kwamba ulijifunza wakati uko jela kabla hujatoka sasa ukarudi uraiani?
One, crime hailipi. Unaona, bunduki si jembe, wizi na ulevi ni excuse ya uzembe. Unaona, hiyo ni kitu moja nilijifunza. Unaona, crime doesn't really pay. Alafu kitu kingine cha pili nilijifunza, hii dunia you're on your own, unaona. So uki waste life yako ni wewe ume waste life yako, other people's life still goes on. So nilijifunza hiyo na nikajifunza kwamba life is very precious, na every day ukiamka inaweza kuwa ni your best day or your worst day. Hiyo kitu ni every day mimi hujikumbusha hiyo, because unaweza amka leo wewe unajifanya mauru, we ni stubborn, unajifanya stubborn mtaani, una chai, unafanya nini. Unaweza amka leo upigwe ndenga na ikue yako iliisha hivyo. Watu life zao zitaendelea. Ule dem yako unapenda life yake itaendelea, atapata mtu mwingine. Mtoi wako atalelewa na mtu mwingine. Unaona, wazazi wako watakuwa tu, unaona, watakuwa wamekupoteza, but their life will go on. Unaona, so it's upon you kubadilisha maisha yako. It's your own responsibility to take care of your own life. Na crime is one way ya kuonyesha you don't love yourself.
Kitu gani kikubwa ambacho unajutia sana, your biggest regret kwa maisha ambayo uliishi maisha ya uhalifu?
One, ni kuna wakati niliona rafiki yangu akikufa nikiona hivi na macho na hakuna kitu ningefanya. Unaona? Kuna kitu ningefanya. Two, wakati ambapo nilishikwa ili mess life yangu na nilikuwa nimesettle down, nimemarry nini, unaona? Wakati ambapo nilishikwa nilikaa ndani, wakati nilirudi nilikuta everything imechange, unaona?
Si ati kwamba mke wangu aliniwacha wakati huo, unaona, ama nini, but we can no longer stay in the same house, unaona, tuwezi kaa pamoja tena. I can no longer see my kids every day like I used to, unaona. Hiyo ni kitu moja inaniuma sana sana sana, kwa sababu mi napenda watoto wangu na napenda familia yangu sana, unaona. So we can no longer spend the time we used to spend together, unaona, because another thing, watoto wangu wanajua baba alikuwa jela, unaona. It's not something you want your kids to know, unaona, but it happened. So ni kitu ambacho ninajutia sana, kwa sababu mi naamini mi ni kioo cha jamii, na wakati ambapo kioo cha jamii kinavunjika, watu wengi watatembea bila kujua wako na uchafu katika nyuso zao.
Point kubwa sana hiyo mzee. Now getting into music. Ehe, safari ya kuingia kwenye mziki sasa ikakuja kujaje sasa ukasema kwamba wacha niwe kioo cha jamii sasa kidogo watu waweze kujitambua, kujielewa kupitia mziki wangu na mafunzo yangu.
Basically mziki ni kitu ambacho kimekuwa kwa damu. Nilianza mziki nikiwa class 6, ndo niliandika mziki yangu ya kwanza kuentertain tu wanafunzi wenzangu. Nilikuwa naandika mziki ambaye haina meaning, unajua, mziki tu ambaye inaongea kuhusu ngono kama kawaida, mziki ambaye inaongea kuhusu madawa, starehe, unaona, na kujisifia, unaona. Ila wakati ambapo nilipata second born wangu, ndio nikaanza kuandika conscious music. Na nikiongea kuhusu conscious music, sikuanza na music directly, nilianza na poetry kwa sababu mi ni rapper. Rap ni abbreviation ya rhythm and poetry, unaona. So mimi nilianza na spoken word poetry, nikaanza kuandika story ambazo nilikuwa naona. Story ya kwanza niliandika ilikuwa kuhusu baba yangu mzazi, alafu kutoka hapo nikaanza kuandika story ambayo ya teenage pregnancy. Nikatoka hapo nikaandika story ya crime itself. Nikatoka hapo nikaandika story ya kujihusu mimi mwenyewe, nilikuwa naita Heart of a Champion. Mpaka mahali sasa nimefika hapa hivi sasa. Of course nashukuru Mungu nimekuwa kwa battle, rap battles kadhaa, nime inspire watu kadhaa. Of course nimecompete ma challenges hizi za spoken word, nimeperform along some great artists including kama ni spoken word nimekuwa na Teardrop, tumepiga naye tour, nimeperform na Mufasa kwa platform moja, kina Jicho Pevu, kina Kenneth B. Kenneth B actually is one of the mentors, pia wamenimentor sana. Musically kwa stage nimeperform na wazito wengi sana, wengi sana. Nimepanda same stage yenye tasema nimeperform na watu wengi wengi sana, wengi sana, sijui nitataja nani.
Hata kama ni wengi tu wache.
Kwanza nitataja one of the people wenye nilikuwa na respect sana, legendary, the late Kantai. Nimeperform na Kantai, RIP Kantai, alikuwa legend. Tumeperform na Kantai on the same stage, tumeperform na Rabbit on the same stage, tumeperform na Juliani on the same stage, Size 8, Hip Hop Hook Up of course, tumeperform na kina Khaligraph, kina Octo. Octo is my very good friend again. Pia ni one of the people wenye wana fight sana kubadilisha maisha ya vijana mtaa through Octopizzo Foundation. Nimeperform na wasanii bado wa nje, nimeperform na wasanii wa nje wengine ambao kina Limo Kimo ambao hawajulikani sana hapa Kenya lakini wanajulikana dunia mzima. Tumepanda stage moja, tume freestyle, tume battle. The biggest achievement yenye nishaifanya ni kuwa able kucommunicate na Mos Def, na Mos Def kuwa able kunitengenezea beat ya mziki ambaye sija release yet, na plan kui release 2021. Sija release yet. Kuna kitu tumefanya mimi na Mos Def. Na feel kwa nini sija release? Juu na feel nikirelease hii bado sina ile uzito. Hata nikirelease hizi itakuwa ni flop, haitakuwa na impact. So na plan ni release hiyo collab yetu in the year 2021. But the track is ready. Ilifanywa na Tam Tam Records hapa Kenya, but every mixing na mastering ni Mos Def alifanya through the support of Wu-Tang Clan.
Hiyo ni achievement moja kubwa kubwa sana. By the way, hongera kwa hilo. Wakati unaandika mziki wako huwa unapata vibe gani? Wakati unaandika na wakati pia una record, kuna vibe gani ambayo unakuwaga nayo?
Well, kuandika, mi huandika kila siku, juu mi huandika vitu nimeona kila siku. Nisipoandika, I tell people that mimi sina talent, mi niko possessed. Because if I don't write, I get sick. Lazima niandike. Nisipoandika usiku nashikwa na fever, natapika, hata siwezi kula. So lazima niandike ndio niweze hata kukula. Lazima niandike ndio niweze kukulala.
Unaona? Nisipoandika nda feel niko haunted. Hii mziki inani haunt. Because I feel it is a responsibility. I feel like I'm a pro, beside being a prolific human being, I'm also a projectile person. Unaona? Projectile in a way that I feel I'm a weapon imekuwa unleashed. Na unaona weapon ikireleasiwa lazima iende. Isipoenda hiyo gani ni kama imenock, isipoenda ni kama there's something, there's a problem. So I have to write every day because every day there is a new story. Yeah.
Unaandika sana kuhusiana na siasa, unaandika sana kuhusiana na uhalifu, madawa ya kulevya, unyanyasaji wa kijinsia, haki za kibinadamu. Ni mada gani ambayo waga ukigusia kwenye uandishi wako una feel kama ambaye imekushika, yani personally umerelate, yani mpaka unaweza, yani inaweza kukubeba mpaka na hisia kabisa?
Wakati haswa naongea kuhusu wanasiasa ambayo wanakandamiza wananchi, hiyo inaniumaga sana kwa sababu naona kuna opportunity na hawa watu wananyimana opportunity. Of course, they say that we have scarce resources. No, we don't have scarce resources. Kama watu wanatoka nje kuja huku, wa China wanakuja huku, wazungu wanakuja huku, unaona, kutumia resources zetu. We have enough resources. What we have is a scarcity. What we have is a greediness in terms of the distribution of the resources. Unaona? So inaniuma sana. Unaona? Kile ambacho nasema kile kina hasa nikiandika kuhusu wanasiasa ndio na feeling nimeongea kitu cha maana sana. Kwa sababu kile kinaniuma sana ukiangalia wanasiasa wote, wale watu ambao wanaandikanga kazi ni watu wa familia zao na watu ambao wanajuana nao. They don't care about talent, they don't care whether you are gifted or not. Unaona? They don't care about other people, they don't care about poverty. And mimi kama artist niko na mission moja. My mission is to reduce poverty, illiteracy and diseases through conscious music. Because I believe as an artist, I am an information disseminator. Unaona? And my work is to disseminate information kwa watu ambao wako pale chini. Unaona? I am the voices of the noises of innocent children who can't make their own choices. Exhausted of waiting for a Moses, tired of making poses, dying while watching Pharaoh rejoices in bed of roses. Unaona? It's such a shame. So mi nasimama kubongea watu. Mimi ndio hiyo sauti. So if I don't speak about that, then there is no Sugu Vudu. And when there is no Sugu Vudu, there is no hip hop. Unaona?
Huyu jamaa anakuambia kwamba anapambana sana kuondoa ujinga, umaskini. Ndio vitu viwili ambavyo nimeshika mitaani. Sugu Vudu jamaa ana ndoto kubwa sana. Mzee, mimi nahisi kwamba tuingie street kidogo, tuone washikaji wanasemaje huko kidogo mtaa wako huu. Alafu pia naona humu ndani tuko sehemu fulani hivi ambayo ni amazing sana mzee baba. Zungumzia tu kidogo kwa uchache kabla hatujaondoka tukaenda zetu street.
Kweli kabisa. Jinsi ambavyo unaona, hii ni portrait ya slum imechorwa na msanii mmoja ambaye anaitwa Modibo. Modibo ni msanii mkubwa sana ambaye anafanya art in different form. Sana sana anachora, na kama kawaida mimi najua painting is silent poetry. It speaks in volume. Ukiona hii ni slum, anajaribu kututell story ya slum. We are telling the same story, ni venye yeye anaitell through painting, ha? Anaitwa Modibo na anafanya, amefocus sana na kutengeneza na kutell stories za slums, ha? Alafu hii ni painting. Alafu hizi unaona hapa juu zinaitwa batik. Batik zimefanywa na Michael. Michael ako focus na batik. Batik anatel pia story yake through batik. Kama unaona kuna mask hapa, an African mask speaking in volume. It's a West African mask. Unaona hapa kuna an African woman, the beauty of Africa, the strength of a woman, unaona. Alafu pia unaona this, hii ni inaitwa nyatiti music, unaona, instrument, unaona anatel music. Ukiona pale kuna watu watatu ambaye ni the power of the Trinity in music. Music ina carry a very big thing in it, unaona. And this is again West African mask. Ukiona ziko mbili, kuna West African mask, the traditional mask, and then unaangalia kuna Western ambaye ni uzungu, mask ya kiuzungu nyuma yake. Unaona mtu amevaa shades.
Okay.
Yes.
E bana, Sugu Vudu, tuende zetu street mzee.
Ndio baba, tutembee.
Tupige story na washikaji tuone inakuaje.
Sasa fresh.
Bana, kama ulivyokuahidi kwamba tutakuwa na pita pita street bana, tumetembea mita fulani hivi chocho chocho fulani hivi za Kabere na mshikaji amenionyesha sehemu kadhaa. Tumetua hapa sehemu fulani hivi ambayo nimeona sio vibaya tumalizie mahojiano yetu, sababu tumezunguka sana ujue. E bana, nataka tumalizie malizie. Kuna kitu ambacho nilikuwa nazungumzia Sugu Vudu. Kuhusu miziki ya hip hop ile conscious, mnasema kwamba real hip hop iko on the street, hatuna real hip hop kwa radio. Unadhani nini ambayo inafanya real hip hop ambayo nyinyi mnaifanya ambayo ina mistari conscious inashindwa kupenya kwa redio na TV zetu ambazo tunaziona daily?
Mi nadhani real hip hop haipewi nafasi kwa sababu gani? Watu wengi hawapendi ukweli, unaelewa? Na stations mingi ni za government ama ziko manipulated na government in one way or the other, or tycoons wale ambao wananyanyasa wananchi haswa. So unaona watu wengi ukiwapiga na ukweli hawataki kusikia. Alafu pia mafans pia wanafanya makosa kidogo, wanapenda sana starehe, hawataki elimu, unaona. So mziki mingi ambazo wanachezewa pale nje ni za starehe, unaona. Lakini hip hop ni mziki ya elimu. Nani alikuwa anapenda shule anyway? Hakuna mtu alikuwa anapenda shule. Ah, ni ukweli. So hawataki teaching.
Nyinyi you are more of an institution, nyinyi ni shule.
Yeah, hip hop ni elimu. Hip hop ni institution. Hip hop is a way of life, and it's not just a way of life. It is a book with rules, unaelewa? Na lazima ufuate hizo sheria, unaona? Yeah, na one of the rules za hip hop, beside hizi mambo za diss ambazo tunaona watu kama wasanii kama kina Khaligraph wanakimbizana nazo sana, hip hop rule yake ya kwanza kabisa ni kuweza kujizungumzia we mwenyewe, unaona? Na mara nyingi watu wanasemanga hip hop tumejaza complaints, ni juu tuko na pains, unaona? You cannot laugh when things are wrong. Venye tu nilisema, huwezi cheka na vitu ni vibaya.
E bana, wewe jifunze kupenda hip hop, wewe ufunzwe maisha ya mtaani na maisha halisi. Alafu kwenye video yako ambayo inajulikana kama kuna video fulani ambayo ni kamba kwa shingo. E bana, kuna sehemu kwenye video niliona kama kuna vitabu vinachomwa hivi. Sijui ni message gani ambayo ulikuwa unajaribu kuipass around kizingatia kwamba na wewe pia ni institution alafu mnafunza. Nikaona Kiswahili kitukuzwe baba kikapigwa moto kishenzi.
Nilikuwa najaribu kuportray message ya kuunlearn from learning, unaelewa? The things that we've been taught so far si conscious, unaona tumepotezwa, unaona system imetupoteza sana. So it's time we unlearn from learning. Toe zile vitu zote ambazo tulikuwa tumewekewa kwa kichwa, tuanze sasa kujifunza tena kwa njia ingine tofauti, unaona? Njia ambayo inafaa, unaona? Ndiposa uliona katika hiyo ilikuwa ishara ya kuchoma zile vitu za kitambo. Mafunzo yote ambayo tumepewa it's all wrong, unaona? So it's time to learn again. Na ukiona pale kwa hiyo video kuna mahali kuna karatasi ambayo kuna mahali unaona page inaitwa Christian Living inachomeka, unaona? Najua watu wengi wanauliza sana ni kwa nini? Ni kwa sababu hii dunia ilifike mahali imefika saa hii, Christianity imecontribute 70% ya the world kukua worse badala kukua better. So hiyo ni kitu moja mimi naamini.
Ningepata muda tungeenda deep hapo kidogo tujaribu kuelewa, lakini kuna kitu ambacho pia tukiwa hapo hapo, kuna sehemu, kuna mstari fulani hivi ambao ulisema kwamba shida sio ganja, ganja ni dawa. Unaizungumziaje ganja mzee?
Well, kitu moja nitasema everybody uses ganja. Iko pale kwa paracetamol, iko pale kwa inatumika kwa anesthesia kwa hospitali, unaona? Na wengine wanaitumia for relax, kurelax kwa sababu it's wanasemanga all medicines are drugs but not all drugs are medicine. So ganja is not a drug, it is a medicine that is a drug. Yes.
Wasanii wa hip hop mna content kabisa, yani mna content, lakini tukiachia mbali sema kwamba media wawapigi sana nyinyi, mnahisi kwamba nini ambacho kingine kinaweza kuwa kinakwamisha mziki wetu ka industry ya 254 nataka tuizungumzie, hususan hip hop sana, on the line of hip hop, nini ambacho unahisi kwamba kitakuwa kinakwamisha mziki wetu kiasi kwamba hatufiki level ambazo tunaishi kuota siku zote?
Kitu ya kwanza kabisa, mapresenter wache kubali kuhongwa na wasanii ambaye ni work. Unashikanisha? Kitu cha pili ni kuna matycoons ambaye tayari walishafika pale. Kuna ma DJ wakubwa, sitawataja majina, ndio wanatuzuia. Unaona? Ukiwa mkali kama huwezi blend na deal zao, then you cannot be played, wanakuzima. Unaona? Alafu kitu cha pili ni sisi wasanii wenyewe wa hip hop, wengi wetu tunapigana wenyewe kwa wenyewe. Unaelewa? Mitaa kwa mitaa unakuta kama sasa huku tuko Dagoretti South, si ndio? Kwa MP wetu anaitwa KJ John Kiari ambaye ni msanii pia.
Unakuta kile ambacho kinafanyika, sisi wasanii wa Westlands tunajiita Westlando, si ndio? Tukipatana na wasanii wa Eastlando inakuwa sort of like a beef, na mimi si advocate for that, unaona? So inatugonganisha hapa na pale. Alafu kitu cha tatu, sisi wasanii wa hip hop tupunguze matusi kidogo katika miziki yetu, tupunguze matusi kidogo katika miziki sana sana sana, tupunguze kidogo, alafu ndio ndiposa tuweze, hata kama unataka kuweka, kama umeumo unataka kutukanana, tukanana na fumbo, jinsi wasanii wa Tanzania wanavyofanya.
Jamaa anatukana sana.
Yeah. Alafu hip hop itaweza kuendelea.
Nataka tumalizie tukiwa hapo hapo. Umesema kwamba nipishe nina punda kwa mgongo, maskini mnono. Ni kama tagline fulani hivi ambayo umeitumia kwenye hiyo nyimbo yako na nikaipenda, ila nataka tu uipambanue tu kwa haraka haraka, yani kabla sijamaliza. Hii inakujaje na maana gani na nini ambacho labda tunafaa kujifunza hapo katikati?
Kweli kabisa, ukiangalia katika African society sana sana tunasemanga mtu mnono ni tajiri, unaona, mtu mkonda ni maskini, unaona. So in this case sisi watu ambao wanaishi kwa slum wengi wao juu ni maskini, so tunasemanga ni wakonda, unaona. So tunasema like, ila kenye mimi nikisema maskini mnono najaribu kuongea kuhusu ile wealth ambayo iko ndani ya brain zao. So ni maskini wanono, wamenona akilini, wako na fikra ambazo zinaweza develop hii dunia, si nchi peke yake. Alafu pia najua watu wengi wanauliza binadamu hawezi kuwa mnono, binadamu anakuwa mnene, unaona. Ila in this case sisi wote nimeiclassify kama wanyama, sisi wote ni wanyama.
Okay.
Yeah. So maskini mnono ni the wealth in the ghetto.
But it's been a good day. Nataka tu ufunge kesi. Kuja hapa, mic ni yako time hii hapa na kamera pia inakuhusu sana. Nataka pia ubless session umalize, alafu nataka umalize na force fulani hivi kubwa kidogo, yani washikaji wajue kwamba imekuwa ni time ya Sugu Vudu mzee.
Alright. Alright. Jina Sugu, wazungu nita voodoo, life imenikudu, deli ni kuduru, ndiposa kudumu, kichwa kimevimba na mwili imekonda, from a distance utadhani mimi ni rungu, hard brain na survive kisha kazulu, cheki boys bon chao, na vako za kitao, kwa mbosho ndo miambao, form ni ndirao, sinanga makao, pigia makarao, washonda choma kwao, Hudrat Nairobi, skanking ni OB, afande andika OB, chapisha photocopy, peleka hadi koti, pange misiwachi.
Hatujasikia hiyo. E bado naambiwa kwamba mziki mnene siku zote unaishi. Wewe unaijua hip hop wewe. Wewe unaijua poetry wewe. Nadhani kwamba ukimsikiza Sugu Vudu unapata kuielewa hip hop kiundani kabisa. Rama K ndio jina la kwangu. Thank you so much kwa ambaye umepata time kwa ajili ya kuweza kufuatilia edition ya leo. Imekuwa fulani hivi amazing sana. Bwana, hakikisha kwamba pia umesubscribe pale chini kwenye Rama K Online, notification button pia inakuhusu, alafu share video na washikaji, usipite na chochote ambacho kinawekwa humu ndani. Nimekuwa pande za Kivuli Center, nimekuja pande fulani hivi mitaani pia kutana na mshikaji atueleze nini ambacho waka kina go down pande hizi. Kutoka kwangu mimi nasema endelea kuifuatilia Rama K Online siku zote, habari hapa zikosi eh.